Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la nahau, na leo insha Allah ta'ala tunaingia katika kusoma at-tawabi'. At-tawabi' maana yake ni vyenye kufuata hukumu ya vilivyovitangulia, ndiyo at-tawabi'. At-tawabi' maana yake vyenye kufuata hukumu ya vilivyovitangulia, kwa maana vitu hivi vinafuata hukumu ya kile kilichokuwa nyuma yake. Kama kilichokuwa nyuma yake ni marfu'un, basi nacho pia kitakuwa ni marfu'. Kama kikiwa ni mansubun, basi nacho pia kitakuwa ni mansub. Kama kikiwa ni makhfudhun, tamam, basi nacho pia kitakuwa ni makhfudhun, tamam, hakadha. Sawa. Navyo ni vitu vinne. Cha kwanza ni an-na'tu, cha pili al-'atfu, cha tatu at-tawkid, na cha nne ni al-badal, tamam, hakadha. Kwa hiyo leo tunaingia kuvisoma hivyo vyenye kufuata hukumu ya vilivyovitangulia, tamam, hakadha. Kwenye mlango wa naati kuna an-naat na al-man'ut. Naat maana yake ni sifa, tamam. Naati maana yake nini? Ni sifa. Na man'ut maana yake msifiwa, tamam, hakadha. Anasema Sheikh, babu naati, mlango wa naati, maana mlango wa sifa. Anasema an-naatu sifa tabi'un lilman'uti, sifa ni yenye kumfuata yule msifiwa wake, fi raf'ihi, katika hali ya kurufaishwa kwake, wa nasbihi, na katika hali ya kunasibishwa kwake, wa khafdhihi, na katika hali ya kujurishwa kwake, wa taarifi, na katika hali ya kuwa ni maarifa, wa tankiri, na katika hali ya kuwa ni nakra, tamam. Maarifa kwa maana ismu ambayo ni maarifa, na tankiri kwa maana jina ambalo ni nakra, tamam. Nakra ni jina ambalo ni lenye kuenea, tutaona huko ndani atatueleza, tamam, hakadha. Anasema Sheikh, yani anna na'ata, yani anakusudia mtunzi, anna na'ata, ya kwamba na'at ambao kwa lugha ya Kiswahili ni sifa, tamam, hakadha. Yani anakusudia mtunzi anna na'ata, ya kwamba na'ati yatba'u man'utahu, inamfuata msifiwa wake, fi raf'ihi, katika kurufaishwa kwake, in kana marfu'an, akiwa huyo msifiwa wake ni mwenye kurufaishwa, wa fi nasbihi, na katika kunasibishwa kwake, in kana mansuban, ikiwa huyo msifiwa wake ni mwenye kunasibishwa, wa fi khafdhihi, na katika kujurishwa kwake, in kana makhfudhan, ikiwa huyo msifiwa wake ni mwenye kujurishwa, wa fi ta'rifi, na katika kuwa ni maarifa, in kana ma'rifatan, ikiwa msifiwa wake ni maarifa, wa fi tankiri, na katika kuwa ni nakra, in kana nakratan, ikiwa msifiwa wake ni nakra. Wadhalika fi nati alhaqiqi, na hilo ni katika nati alhaqiqi. Kuna annatu alhaqiqi na kuna annatu assababi. Kwa kuwa mlango huu una urefu kidogo, leo tutaacha, hatutogusia, lakini kesho insha Allah taala tutakuja kugusia, tamam. Annati alhaqiqi inamrufaisha dhamiri wa manuti, tamam, na annatu sababi inamrufaisha ismu dhahir na dhamiri wa manuti, tamam, kwa maana dhamiri wa sifa yake. Sasa leo hapa tusifungue mlango huo, tamam, tutauangalia kesho insha Allah taala. Kwa nasema wadhalika, na hilo fi nati alhaqiqi, katika nati haqiqi. Wa huwa, na hiyo nati alhaqiqi, arrafi'u li dhamiri alman'ut, ni yenye kumrufaisha dhamiri arrafi'u, na hii nati haqiqi, wa huwa, na hiyo nati haqiqi, arrafi'u, ni yenye kurufaisha li dhamiri alman'ut, dhamiri inayorejea kwa msifiwa wake, tamam. Kuna dhamiri inakuwa ndani ya hii an-nati, dhamiri hii inarudi kwa nani? Kwa alman'ut, tamam, kwa ule msifiwa, tamam. Hakadha tutaangalia katika i'rab, tutaliona hilo, tamam. Taqul, Sheikh anasema utasema qama zaidun al-aqilu, qama amesimama, zaidun, zaidun, Zaid ni fa'il wa qama. Huyu al-aqil aliyekuja baada ya Zaid ndo anaitwa nani? Anaitwa na'tun, tamam. Na utaona hapa Zaid amerufaishwa, tamam, na huyu al-aqil pia naye nini? Amerufaishwa. Kwa sababu gani?
Ni annatu. Tamam, na tumeambiwaje kule juu? Anna an-nata yatba'u man'utahu fi raf'ihi in kana marfu'an. Tamam, hakadha. Wa i'rabu, na i'rabu yake, qama fi'lun madin wa zaidun fa'ilun marfu'un bidhammati adh-dhahira. Wal 'aqilu, na 'aqilu huyu na'atun li zaidin. Tamam, Na 'aqil na'atun li zaidin, nati ya zaidi. Sawa sawa. Wa na'atul marfu'i, na nati ya kile kilichorufaishwa, marfu'un, nayo ni marfu'un, kwa maana na nati sifa ya kile kilichorufaishwa, marfu'un, nayo inarufaishwa sifa hiyo. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya kurufaishwa kwake, adhammatu dhahira, ni dhamma iliyokuwa wazi na utaiona hapa. Tamam. Wa huwa, na nati hiyo, tabi'un lilman'uti fi raf'i wat ta'rifi, na hii nati tabi'un lilman'uti, imemfuata msifiwa wake, fi raf'i, katika hali ya kurufaishwa, wa ta'rifi, na hali ya kuwa ni maarifa. Hii fi imekaa mauqi ya hali. Tamam. Kwa hiyo wa huwa, na hiyo nati, tabi'un, imemfuata, lilman'uti, msifiwa wake, fi raf'i, katika hali ya kurufaishwa, wa ta'rifi, na katika hali ya kuwa ni ismu maarifa. Na kweli utaona hapo Zaidun ismu alam na ni ismu maarifa. Tamam, ismu alam ni ismu maarifa, lakini pia al-aqil ambaye nati ya Zaidi imekuja kwa kuingiliwa na alif na lam kuonesha kwamba ni ismu maarifa. Tamam, hakadha. Wa raaitu zaidan al-aqila, wa raaitu zaidan al-aqila. Tamam, lakini kabla tujaenda mbele, hii al-aqil tuliambiwa kwamba ni annatul haqiqi, ni nati ya hakika. Sa wa huwa, na hiyo nati ya hakika, arrafi'u, inamrufaisha li dhamiri man'ut, dhamiri wa msifiwa wake. Sasa hiyo dhamiri iko wapi? Ni hapa shekhe hakutuwekea irabu yote kwa ujumla. Tamam, sawa, lakini irabu yake ni hivi: al-aqilu na'atun li zaidi, na'atun li zaidi, wa na'atu al-marfu'i marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahira. Tamam, kisha inaendelea wa huwa ismu al-fa'il, na hii al-aqil ismu fa'il, ya'malu 'amala fi'lihi, inafanya kazi ya kitendo chake, yarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ula, inamrufaisha fa'il na inamsababisha nini? Maf'ul. Tamam. Wa dhamirun, sasa wa fa'iluhu, tamam, Wa fa'iluhu, na fa'il wake, dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa, sa yaudu ila Zaidi. Tamam, hakadha. Kwa hiyo irabu yake ilibidi iwe ni hivyo kwa ujumla wake, lakini shekhe hapa hakuiandika kwa sababu anajua anawafahamisha ni mubtadiin, lakini pia anatambua kwamba walimu zao pia watawafahamisha hilo. Tamam, hakadha, sababu kitabu kinapoandikwa kwa mukhtasar sio kwamba pia ndio umekusudiwa mukhtasar, imekusudiwa kwamba mwalimu naye atachambua, ataeleza yale ambayo hayapo. Tamam, hakadha. Kwa hiyo al-aqil baada ya kuni na'atun li zaidin wa na'atul marfu'i marfu' ala wa alamatu rafi'i ad-dhammatu adh-dhahira, lakini pia wa huwa ismu al-fa'il ya'malu 'amala fi'lihi yansibu al-fa'il yarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ula wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa. Sasa Sasa ile huwa ile ndio dhamiru mustatirun inarudi katika nani? Katika naati. Tamam, hakadha. Aya, kaendelea kusema wa raaitu zaidan al-aqila, na nimemuona Zaidi mwenye akili. Wa irabu raaitu fi'lun wa fa'ilun, fi'lun wa fa'ilun. Tamam. Raaitu fi'lun wa fa'ilun wa zaidan maf'ulun bihi mansubun bil fathati adh-dhahira wal 'aqilu na'atun li zaidin mansubun aidan bil fathati adh-dhahira faqad tabi'ahu fi nasbihi wa ta'rifi, na hakika hii nati tabi'ahu imemfuata Zaidi fi nasbi, katika kunasibishwa kwake, wa taarifi, na katika kuwa kwake ni maarifa. Tamam, hakadha. Wa marartu bi zaidin al-aqili, nimepita karibu na Zaidi mwenye akili. Wa irabu marartu fi'lun wa fa'ilun bi zaidin wa bi zaidin alba'u harfu jarrin. Tamam, wa bi zaidin alba'u harfu jarrin, zaidun ismun majrurun bil ba'i, sa ismun majrurun bil ba'i.
Wa alamat jarrihi ni alkasratu aldhahira. Tamam, hakadha. Walaqilu na'atun lahu, kwa maana na'atun li Zaidin majrurun bilkasrati aldhahira, faqad tabi'ahu fi khafdhihi wa ta'rifihi. Tamam, hakadha. Hii ni mifano ya nati ambaye ni maarifa. Hii ni mifano ya nati ambaye ni maarifa. Tamam, hakadha. Sheikh akaingia katika kutuonyesha mifano ya nati ambayo ni nakira, akasema watakulu fi tankir, na utasema katika nati ambayo ni ya ismu ya nakira. Tamam. Watakulu fi tankir, na utasema katika nati ya ismu ambayo ni nakira, jaa rajulun aqilun wa raaitu rajulan aqilan wa marartu bi rajulin aqilin. Wa irabu, na irabu yake kalladhi qabla, ni kama ile iliyokuwa katika mifano ya iliyopo kabla yake. Tamam. Wa irabu, na irabu yake kalladhi qabla, ni kama ile irabu iliyokuwa kabla yake, maana irabu iliyotangulia hapo juu. Wakad tabi'a man'utahu fi al-i'rab wa tankir, na hakika hiyo nati qad tabi'a man'utahu, imemfuata msifiwa wake fi al-i'rab wa tankir, katika i'rabu na katika kuwa ni nakra. Na utaona kweli hapa jaa rajulun aqilun wa ra'aytu rajulan aqilan wa marartu bi rajulin aqilin. Tamam. Nati imemfuata msifiwa wake katika nini? I'rabu na katika nakra. Sheikh akaendelea kusema walamma kana an-na'tu taratan yakunu ma'rifatan, na pindi ilipokuwa nati taratan muda fulani yakunu ma'rifatan, inakuwa ni maarifa, wa taratan yakunu nakratan, na muda mwingine inakuwa ni nakra. Dhakara al-musannifu, akataja mtunzi wa Matul Ajurumia ambaye ni nani? Ambaye ni Muhammad. Tamam, Muhammad ibn Muhammad. Tamam, asemaje? Dhakara almusannifu, akataja mtunzi aqsam alma'rifa wan nakra, akataja vigawanyo vya ismu maarifa na ismu wan nakra. Tamam. Faqala, akasema wal ma'rifatu khamsatu ashiya, na jina ambalo ni maarifa ni vitu vitano. Tamam. Sheikh akaingia kusherehesha akasema al ma'rifatu, akaanza na taarifu ya jina ambalo ni maarifa, akasema al ma'rifatu ma dalla ala muayyani, jina maarifa ma ni ile jina ambalo dalla linalofahamisha ala muayyanin, juu ya kitu maalum. Kwa maana ni jina ambalo likitajwa linamfahamisha mtu maalum au linafahamisha kitu maalum moja kwa moja. Tamam. Walladhi dhakarahu almusannifu khamsata ashiya, na walladhi, na vile ambavyo dhakarahu almusannifu, alivyovitaja mtunzi khamsatu ashiya, khamsatu ashiya ni vitu vingapi? Vitu vitano. Al-awwal, cha kwanza, minha, katika hivyo vitu vitano, al-ismu al-mudhmar, ismu ambayo ni dhamiri. Wa huwa ma dalla ala mutakallimin au mukhatabin au ghaibin. Wa huwa ma, na jina ambalo ni dhamiri, ma dalla ni ile ambalo lenye kufahamisha ala mutakallimin, juu mwenye kuzungumza, au mukhatabin, au mwenye kuzungumzishwa, au ghaibin, au aliyekuwa mbali. Nahu ana lilmutakallim, ana ya mzungumzaji mmoja, wa nahnu lilmutakallimi wa ma'ahu ghairuhu, ya mzungumzaji mmoja aliyekuwa na mtu mwingine, au almu'azzimi nafsahu, au mzungumzaji mwenye nini kuiadhimisha na kuonesha utukufu wa nafsi yake. Wa anta, na anta lilmukhatabi, anta ambayo ni ismu dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa, wa anti lilmukhatabi ni ismu dhamiri, wa anta na anta lilmukhatabi ambayo ni ismu dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa ambaye ni mwenye jinsia gani? Jinsia ya kiume. Tamam, hakadha. Wa anti, na anti lilmukhatabati, na anti lilmukhatabati ismu dhamiri ya mwenye kuzungumzishwa ambaye ni mwenye jinsia gani? Jinsia ya kike. Wa antuma lilmukhatabaini, na antuma ismu dhamiri ya wenye kuzungumzishwa wawili. Wa antum lijam'i dhukur, na antum ya ismu dhamiri ya wanaume wengi wenye kuzungumzishwa almukhatabin. Wa antunna lijam'i alinathi almukhatabati, na antunna ambayo ni ismu dhamiri ya wanawake wengi wenye kuzungumzishwa. Huwa na huwa lilghaib, ambayo ni ya ghaib. Wa hiya, na hiya lilghaibati, wa huwa na huwa lilghaib, ya mwanaume aliyekuwa mbali, kwa maana mwanaume mwenye kuzungumziwa ambaye yuko mbali.
Wa hiya, na hiya lilghaibati, ya mwanamke mwenye kuzungumziwa ambaye yuko mbali. Wa huma lilghaibaini, na huma ya watu wawili wenye kuzungumziwa ambao wako mbali. Wa hum lilghaibina wa hunna lilghaibati. Tamam. Wa hum na hum lilghaibina, ismu dhamiri ya wenye kuzungumziwa ambao ni jinsia ya kiume waliokuwa mbali. Wa hunna na hunna lilghaibat, ya wanawake wengi wenye kuzungumziwa ambao wako mbali. Wathani, na jina la pili, min aqsami almaarifa, ambao ni katika vigawanyo vya ismu maarifa, alismu alalam, ni ismu alam, nahu zaidun, zaidun wa makkatun, na Makka. Sasa ismu alam ni ile jina huwa alismu alladhi yuayinu musammahu bila wasita. Sa ismu alam ni ismun yuayinu musammahu bila wasita, ni jina lenye kumfahamisha yule mwenye kuitwa kwa jina hilo pasi na kupitia kitu chochote kile. Ikiwa kuna mtu anaitwa Zaidun na ukamwita kwa jina la Zaidun kwa kumkusudia yeye, kwa maana umemtaja yeye na umemkusudia pasi na kupitia kitu kingine chochote. Tamam. Lakini pia mfano mji wa Makka, ukisema Makka ishafahamika ni mji gani, sasa haujapitia kwenye kona kona nyingine. Tamam, umetaja moja kwa moja lile jina, ndiyo ismu alam. Tamam. Ismu alam huwa al-ismu alladhi yu'ayyinu musammahu bila wasita. Tamam, hakadha. Kwa al-ismu al-alam nahu Zaidun wa Makkah. Al-awwal alamun liman yaqil, jina la kwanza alamun ni ismu alam liman, la mtu ambaye yaqilu, mwenye akili. Wathani, na jina la pili alamun lima la yaqil, ni jina la alam lima, la kile kitu ambacho la yaqilu, ambacho hakina akili. Tamam, hakadha. Kwa hiyo kuonesha kwamba ismu alam imegawanyika sehemu mbili, kuna ismu alam liman yaqil na ismu alam lima la yaqil. Tamam, hakadha. Kwa Sheikh pia hapa ametuletea mifano yote ya ismu alam liman yaqil na ismu alam lima la yaqil. Tamam, hakadha. Wathalithu min aqsami almarifa, na jina la tatu katika vigawanyo vya maarifa, alismu almubham. Ismu mubham, mubham ni kitu ambacho hakifahamiki. Tamam. Kwa alismu almubham, jina ambalo ni mubham, maana jina ambalo yule aliyekusudiwa pale hafahamiki. Tamam, bali atafahamika kupitia kitu gani? Kitu kingine. Ndio tofauti kati ya ismu alam na ismu mubham. Ismu alam moja kwa moja mtu akitajwa anafahamika ni mtu fulani, lakini ismu mubham ni jina ambalo likitajwa yule aliyekusudiwa afahamiki mpaka kipatikane kitu kingine. Tamam, hakadha. Ndio akasema nahu hadha, mfano hadha, wa hadhi na hadhi, wa haula na haula. Tamam. Wa hadha alismu yashmalu jamia asma'i al-ishara. Wa hadha alismu, jina hili yashmalu, linakusanya jamia asma'i al-ishara, majina yote ya ishara, wa asma'i al-mawsulat, na majina yote ambayo ni mausul. Nahu alladhi, mfano wa jina la alladhi. Sasa alladhi ni ismu mausul, wallati na allati, walladhina na alladhina. Tamam. Ismu al-ishara au asma'u al-ishara kuyataja sababu gani? Kule juu ameshataja hadha ni ismu ishara, wa hadhi ni ismu ishara, wa haula ni ismu ishara. Tamam, hakadha. Kwa hiyo hapa mbele akasemaje shekhe mshereheshaji? Nahu alladhi, mfano wa ismu mausul ni alladhi. Kwa sababu gani? Kule mbele au kule juu yameshatajwa asma'u al-ishara. Tamam. Ndio akasema wa nahu, mfano alladhi, wa jina ambalo ni alladhi, wallati na allati, walladhina alladhina. Wa yahsulu at-ta'yinu fi asma'i al-ishara bil isharati al-hissiyya. Tamam. Wa yahsulu, na kunapatikana at-ta'yin, sa kule kubainishwa yule mwenye kuitwa kwa jina hilo, fi asma'i al-ishara, katika majina ya ishara, bil isharati al-hissiyya, kwa ishara yenye kuonekana kwa macho na kufahamika kwa masikio. Tamam. Kwa maana vipi? Kwa maana anakusudia ule ubainisho wa yule aliyeitwa kwa jina la ishara, sa unapatikana kwa ishara ya hisi, kwa maana ishara yenye kuonekana kwa macho na kusikika kwa masikio. Tamam. Ukimwambia mtu hadha kitabi, anakuwa kuelewa. Sababu gani? Uko mbele yake na umemwashiria kwamba hichi ni kitabu changu, washajua ni kitabu gani. Tamam, hakadha. Wa fil asma'il mawsulati, kwa maana wa yahsulu ta'yinu, na unapatikana ule ubainifu wa yule aliyeitwa fil asma'il mawsula, katika majina mausula, biswila, kwa kuja swila mbele yake. Swila maana yake kiunganishi.
Tamam, nini kiunganishi? Sawa, nacho mara nyingi huwa ni jumla. Tamam, hakadha. Nahu, mfano kusema jaa alladhi qama abu, jaa alladhi, amekuja yule ambaye. Yupi sasa? Jaa alladhi, amekuja yule ambaye. Yupi? Qama abuhu, yule ambaye baba yake amesimama. Kwa hiyo mbele analeta swila, analeta kiunganishi ambacho akikitaja anatambua fika kwamba wewe utamuelewa anakusudia nini. Tamam, hakadha. Na hii jumla inayokuja baada ya ismu mausul inaitwa jumlatu silatul mausul. Tamam, hakadha. Kwa hiyo jaa alladhi, jaa amekuja, alladhi, hii alladhi ni ismu mausul. Tamam, ni ismu mausul. Sasa halijambainisha yule aliyekusudiwa moja kwa moja, ndio mbele yake kaja nini? Kaja swila, akasemaje? Alladhi qama abu, yule ambaye qama abu, baba yake amesimama. Amesema qama abu kwa sababu anajua akiitaja hicho ambacho amekitaja ambacho ni qama abu, wewe utakuwa umemuelewa. Tamam, hakadha. Warabiuna, jina la nne, min aqsami almaarifa, katika vigawanyo vya maarifa, alismu alladhi fihi alalif wal lam, ni jina ambalo ndani yake kuna alif na lam. Nahu arrajulu wal ghulam, mfano nini? Mfano arrajulu wal ghulam, hiyo inafahamika zaidi. Tamam. Wal khamisu min aqsami almaarifa, na jina la tano katika vigawanyo vya ismu maarifa, ma udhifa ila wahidi min hadhihi al-arba, ma ni lile jina ambalo udhifa lililoegemezwa ila wahidin, katika kimoja, min hadhihi al-arba'ati, miongoni mwa hivi vinne ambavyo vimetanguliwa kutajwa hapo juu. Tamam, hakadha. Anatoa mifano, anasema nahu, mfano kusema ghulami, ghulami, mtoto wangu. Tamam. Utaona katika ghulami hapo kuna dhamiri ambayo ni dhamirun dhamiru ya mutakallim, dhamiri ya mutakallim, ghulami, mtoto wangu. Tamam. Wa ghulamu Zaidin, na mtoto wa Zaidin. Utaona hii Zaid ni ismu alam. Tamam, cha pili che katika vile vinne. Wa ghulamu hadha, na mtoto wa huyu. Utaona hii hadha ni ismu ishara. Wa ghulamu alladhi, na mtoto wa yule ambaye qama abu, baba yake amesimama. Hii ni ismu almawsul. Wa ghulamu rajuli, nani? Wa ghulamu rajuli, na mtoto wa mtu fulani anayefahamika. Hii arrajuli ni maarifa, tamam. Wa ghulamu rajuli, na mtoto wa mtu fulani mwenye kufahamika. Kwa hiyo utaona hili pia lipi hili jina ambalo limeegemezewa katika vile vitu vinne vilivyotangulia ni ismu maarifa, nalo linaitwa almuarrafu bilidafati. Tamam. Ni katika nini? Ni katika ismu maarifa ambayo inaitwa almuarrafu bilidafati, kwa maana jina lililofanywa kuwa ni maarifa kwa kuegemezewa katika nini? Katika vile vitu vinne ambavyo nini? Ni katika asma almaarifa. Tamam, hakadha. Sheikh baada ya hapo kaingia katika ismu nakira, akasema wanakratu kullu ismin shai'un fi jinsihi la yakhtassu bihi wahidun duna akhari. Tamam. Wanakra na nakra kullu ismin shai'un au shai'in. Tamam. Wanakra na nakra, kwa maana ismu moja nakra, kullu ismin shai'in ni kila jina lenye kuenea, fi jinsihi, katika jinsi ya kitu chake. Tamam, katika jinsi ya kitu chake, kwa maana kile kitu ambacho nini kimetajwa katika ismu nakira. La yakhtassu bihi, hausiki na jina hilo, wahidun, mmoja, duna akharin, pasi na kuhusika mwingine kwenye jinsi hiyo. Kwa maana kwenye hiyo jinsi iliyotajwa vinaingia vitu vyote. Tamam, hakadha. Yani anakusudia anna nakirata, kwamba ismu nakira hiya alismu almawdhu'u, ni jina lililowekwa. Hiya alismu almawdhu'u, ni jina lililowekwa, lifardin, katika kitu ambacho ghairi muayyanin, si kitu maalum, katika kitu ambacho si maalum. Tamam. Nahu, mfano rajulun wa ghulamun. Unaposema rajulun, hapo anaingia kila mwenye kusifika na sifa ya kuwa ni rajulun. Tamam. Anaingia Zaidun hapo, anaingia Amrun, anaingia Umar, Anaingia Hasanun, anaingia Muhammadun, anaingia Ahmadun, anaingia Mahmudun. Tamam? Wote si rajulun hao. Ndio maana ya kusema kullu ismin sha'in fi jinsihi, ni kila jina lenye kuenea vitu vyote katika ile jinsi yake. Ni kila jina lenye kuenea vitu vyote katika ile jinsi yake. Umetaja rajulun, basi hapo anaingia kila mwenye kusifika na sifa kwamba ni rajul. Tamam? Hakadha. Wa ghulamun, ghulamun mtoto, anaingia kila mwenye sifa ya utoto, haijalishi wa kike wa kiume. Sawa? Hakadha. Fala yakhtasu bihi wahidun duna akhar, hahusishwi na jina hilo mmoja basi na kuhusishwa mwingine, kwa maana wale wote wanaingia. Lakini pia ukisema vile vile pia ukisema taamun, chakula, kinaingia kila aina ya chakula. Tamam? Mashrabun, kinywaji, kinaingia kila aina ya kinywaji. Tamam? Hakadha. Mashrabun au shurbun. Tamam? Hakadha. Shurbun inaingia kila aina ya kinywaji. Asirun, juice. Asirun, juice, inaingia kila aina ya juice. Tamam? Hakadha. Kwa ni jina ambalo linaenea vitu vyote katika ile jinsi yake. Tamam? Au tutumie Kiswahili. Mfano ukisema Mtanzania, anaingia kila Mtanzania. Mkenya, anaingia kila Mkenya. Tamam? Hakadha. Kwa sababu gani? Ismu en nakira, inaenea vitu vyote vya jinsi yake. Ukisema pia muallimun, mwalimu, anaingia kila mwalimu. Anaingia mwalimu wa dini, anaingia mwalimu wa sekula. Tamam? Hakadha. Wa taqribu kullu ma salaha dukhulu al-alif, dukhulu al-alif wal lam alayhi. Sawa? Wa taqribu, na katika kulikaribisha kwenye fahamu. Tamam? Wa taqribu, na katika kulikaribisha kwenye fahamu, kwa maana katika nini? Kulikaribisha lifahamike ismu nakira ni jina gani. Ndio akasema kullu ma salaha dukhuli au dukhul. Tamam? Kullu ma salaha dukhulu al-alif wal lam alayhi. Tamam? Akiwa na maana gani? Ismu nakiratin, kullu ma, ismu nakira ni kila jina ambalo salaha, inaswihi au inafaa dukhulu al-alif wal lam alayhi, kuingiliwa na alif na lam alayhi katika jina hilo. Nahu ar-rajulu wal ghulam. Tamam? Hapa juu tumevisoma viwili hivi vikiwa havina alif na lam, lakini hapa vimeingiliwa na alif na lam. Kwa hii ni alama kwamba hii ni ismu nakira. Tamam? Hakadha. Yani anakusudia anna ar-rajula wal ghulama, anakusudia kwamba jina la ar-rajula na jina la al-ghulama kabla dukhuli al-alif wal lam alayhima, kabla ya kuingiliwa na alif na lam, nakiratani, yalikuwa ni majina mawili ambayo ni nakira. Lianna rajulan, kwa sababu jina la rajulan yasduqu ala kulli rajulin, linaingia kwa kila mwenye kusifika na sifa gani ya wanaume. Wakadhalika ghulamun. Tamam? Na vile vile pia jina gani? Jina la ghulam linaingia ala kulli ghulamin. Tamam? Hakadha. Falamma dakhalat alayhima al-alif wal lam, bas pindi ilipoingia katika majina mawili hayo alif na lam, taarafa. Sasa taarafa, majina haya mawili yakawa ni maarifa. Faqabulu al-alif wal lam, bas kule kukubali kuingiliwa na alif na lamu, alamatu tankiri ni alama ya jina ambayo ni nakra. Alamatu tankiri ni alama ya jina ambayo ni nakra. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wa ila huna antahi. Al-kamalu lillah wal ismatu lil anbiya'i wan naqsu lana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.